Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Wakati mmoja tulikuwa na mwalimu wetu alikuwa akifundisha somo ilikuwa linaitwa uslubu al-khitaba, na sasa hivi somo hili linaitwa public speaking, jinsi ya kuongea na hadhira mahala popote ukienda. Unaweza ukawa mwalimu mzuri kama kaka yangu Sheikh Ali Kwera, lakini kwenye ishu ya kuzungumza ni jambo lingine. Kwa hiyo kuna kozi au kuna somo maalum ambalo watu wanajifunza linaitwa public speaking, jinsi gani ya kuongea na watu. Wakati fulani kuongea inaweza kuwa ni talent, inaweza kuwa ni kipaji, lakini wakati fulani kuongea pia watu wanakwenda kujifunza namna ya kuongea na watu. Sasa mimi nilibahatika kusoma kitabu kinachofundisha hilo somo la usulubu khitaba, na tukaelekezwa tunapoanza kusema lazima tufanye recognition, kutambua nafasi za watu mahala popote ukienda. Ukitaka uonekane mzungumzaji mzuri, kwanza anza kutaja nafasi za watu kwa vyeo vyao na hadhi zao na kwa majina yao. Kwa kifupi, somo hilo linaitwa itifaki au protocol, na protocol maana yake ni highly formalized procedure, ni utaratibu uliopangwa kwenye kiwango cha juu kwamba nani akae wapi, neno gani useme, nguo gani uvae. Kwa mfano, rais angekuwa anakuja kwenye hadhara kama hii akivaa tai nyekundu, nyie wengine wote hamruhusiwi kuvaa tai nyekundu. Hiyo inaitwa protocol. Sasa hili ni somo maalum watu wanajifunza darasani. Kwa hiyo tunafundishwa kuanza kuwatambua watu kabla ya kusema, na hili wanafunzi wenzangu ambao mnapenda kujifunza kusema, lichukueni lifanyie kazi kwenye maisha yenu, itawasaidia sana. Kwa hiyo itifaki nataka nianze kutambua nafasi za watu waliokuwa haitebo mashehe zetu na walimu wetu, lakini kwa kuchunga muda ni watambue wachache. Kaka yangu Shekhe wa mkoa wa Pwani Sheikh Abbas Mtupa, lakini mwalimu wangu kipenzi kaka yangu Sheikh Ali Mtwera, lakini shekhe wetu shekhe mwenye wilaya yake Sheikh Zaila yuko hapa na mashehe wengine. Naomba mtosheke kwa itifaki hiyo chache. Niseme neno ambalo wanasiasa wanapenda kulitumia kwamba itifaki imezingatiwa. Kasida iliyopita imeniathiri sana kiasi ambacho kile ambacho nilichokuwa nimepanga kuzungumza, kuna baadhi ya nukta zikawa zimenitoka, lakini tuondoke na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam inasema, kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma samia. Maneno haya yameanza kwa uslubu al-qasri katika balagha, vitu vya kina Sheikh Muharram Ziwani, sisi kwa kweli hatupendi kuvitumia. Sisi wengine mifuko yetu ni toto football, ingia kwenye kushambulia huwa tunacheza, hatuanzi pasipasi huwa si hatuna. Lakini ukisoma maneno haya yaliyoanza, Mtume anasema kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma samia. Riwaya ya kwanza imekuja hivyo. Kuna riwaya nyingine imekuja kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma samia, inamtosha mtu kuitwa muongo, inamtosha mtu kupata madhambi kwa kusimulia kila jambo ambalo analisikia kwenye masikio yake. Katika Uislamu, katika moja ya vitu vinavyozingatiwa sana Ni kulinda hadhi na heshima za watu pasina kuzichafua. Uislamu umezingatia hadhi za watu na heshima za watu. Ni haramu kwa Muislamu kuchafua heshima na hadhi ya Muislamu mwenzie, hata kama sio Muislamu, ni haramu mutlaqa kuchafua heshima ya Muislamu mwenzie. Katika moja ya vitu ambavyo vinatengenezwa kwa gharama kubwa, Sheikh Ali Bwela, katika moja ya vitu ambavyo vinatengenezwa kwa thamani kubwa na kwa nguvu kubwa na kwa muda mrefu ni kitu kinaitwa jina. Jina linatengenezwa kwa gharama, muda na nguvu. Katika zama za leo, jina linaitwa ni personal brand, yaani mtu anatumia nguvu kubwa kutengeneza jina lake ili aweze kuwa na heshima katika jamii. Makampuni yana invest a lot of money, pesa nyingi kuweza kukuza brand zao, na wakishakuza brand zao, kumaintain ile brand iendelee kubakia juu, pia wanatumia pesa nyingi sana katika mifumo yao ya kibiashara. Ndio maana ukisoma kwenye business administration, biashara inapitia katika stage nne. Wapeni lecture kidogo niendelee mbele, lakini ujumbe wangu ni kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, eka akilini hiyo hadithi. Kwenye biashara, biashara inapitia katika stage nne. Stage ya kwanza kwenye biashara kuna kitu kinaitwa introduction, utambulishi. Biashara huwa inaanza kutambulishwa sokoni. Jambo la pili kwenye biashara kuna kitu kinaitwa ni growth stage, hatua ya ukuaji. Biashara inakwenda ikishatambulishwa inakuwa kwenye hatua ya ukuaji. Hatua ya tatu kwenye biashara kuna kitu kinaitwa maturity stage. Biashara inakwenda alafu inakuwa juu, watu washaitambua imekuwa juu. Na hatua ya nne kwenye biashara kuna kitu kinaitwa life in decline. Biashara inakwenda alafu baadaye inakufa ile biashara. Kwenye kuitambulisha biashara, hatua ya kwanza ya introduction, wafanyabiashara wanatumia pesa nyingi kuinvest kwenye matangazo, radio, television, kwenye social media, kwenye mabango barabarani, wanatumia pesa nyingi sana kulitangaza jina lao. Hatua ya pili kwenye ukuaji, growth stage, bado wanaendelea kutumia pesa, biashara iendelee kukua. Na hatua ya tatu kwenye maturity stage, biashara ikishamachua, hatua ile vile vile inatumia gharama kubwa sana, kwa sababu hakuna ambaye alifahamu Coca-Cola hapa tulipo, lakini mpaka leo Coca-Cola bado wanaendelea kuweka mabango na matangazo kwenye television. Kwa nini? Kwa sababu wana lengo la kumaintain ile brand yao iendelee kubakia kwa juu. Kwa muktadha huo, ikiwa wafanyabiashara wanatumia pesa nyingi kulinda brandi zao, the same na kwa mwanadamu anatumia nguvu, gharama na muda kuhakikisha ya kwamba jina lake linabakia mahala fulani. Kuchafua jina la mtu kwa maneno ya kusikia, kuchafua brandi ya mtu, heshima ya mtu kwa maneno ya kusikia, inampelekea Muislamu kuingia katika dhambi, lakini pia inampelekea Muislamu kutenda jambo la haramu kwa kuchafua heshima ya mtu pasina kuwa na uhakika. Nimalize dakika hii. Ushahidi katika Uislamu, ukisoma katika nguzo za ndoa, arkanu nikah, ukisoma nguzo ziko tano. Baadhi ya wanawachuoni wengine wanasema ziko nne, lakini sisi madhhabu ya Shafiia tunajua ziko tano. Katika miongoni mwa nguzo ni mashahidi, mashahidi wawili, lakini mashahidi wale wana masharti ndani yake. Moja ya masharti ya mashahidi katika ndoa ni lazima awe anaona yule shahidi, japokuwa ni masala khilafia. Wako baadhi ya wanachuoni wanaosema kuwa sio lazima shahidi awe anaona, hata kipofu.
Ikiwa anaweza kusikia kujua sauti ya mtu, basi anatosha kwa shahidi. Lakini kauli ya maimamu watatu wanasema shahidi lazima awe anaona, maana yake amjue anayeolewa, amjue anayeona. Ushahidi katika Uislamu unazingatia kuona jambo. Ukiulizwa umemuona fulani anafanya, jawabu useme ndiyo, nimemuona fulani anafanya. Hiyo ni katika Uislamu. Katika sheria za dunia ushahidi unazingatiwa katika mambo makuu manne. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa eye witness, ushahidi wa kuona kwa macho. Ukipelekwa mahakamani, ukiulizwa ulimuona Sheikh Muharram Mziwanda anafanya, jawabu anatakiwa liseme ndiyo, nimemuona anafanya. Ushahidi wa aina ya kwanza ukienda mahakamani, eye witness, ushahidi wa kuona kwa macho. Ushahidi wa aina ya pili ukienda mahakamani, kuna ushahidi unaitwa ni character witness, ushahidi wa kitabia. Aliyewahi kuiba kuku Tambukareli Tandika, akafungwa Ukonga miezi 6, akitoka akaenda kuhamia kwetu kule Tegeta Mbegelewa, akaenda kuhamia kule kule, nako mtaani pakatokea wizi wa kuku. Suspect namba moja, polisi wako pale wananiona. Suspect namba moja akawa ni yeye, kwamba huyu bwana anatuhumiwa kwamba ameiba kuku, watu wakamkamata, wakampeleka mahakamani. Wakimpeleka mahakamani, mahakama inaweza kumtia hatiani kwa sababu ya character witness, ushahidi wa kitabia aliyokuwa nao, kwa sababu kwenye rekodi zake aliwahi kuiba kuku Tandika Tambukareli. Kwa hiyo ukienda mahakamani, ushahidi wa pili ni character witness, ushahidi wa kitabia. Huyu mtu ana tabia hiyo, kama una tabia ya wizi unaweza kuingia jela. Na ushahidi wa aina ya tatu ni expert witness, ushahidi wa kitaalamu. Ikitokea mtu amekufa hapa ndani na kilichomuua kikawa hakijulikani, watakuja askari, watafunga utepe, kitakuja kitengo maalum, kitamchukua yule bwana, kitampeleka, kitakwenda kumfanyia vipimo, itafanyika postmortem kujua kwamba kitu gani kimemuua huyu bwana. Tena wanakwenda mbali zaidi. Ukienda polisi, kuna kitengo maalum, kuna watu wanaitwa pathologist, yaani watu wa patholojia wanaweza kumchambua mwanadamu mpaka kujua kama ni presha, mshipa gani katika moyo ulibana ndio imesababisha presha, kisha wanaandika kwenye ripoti yao. Ile ripoti inaweza kuwa ni ushahidi mahakamani. Hata mtu akibakwa, anayeweza kuthibitisha kwamba huyu amebakwa ni mtaalamu, daktari, anasema huyu amebakwa na fulani. Na ushahidi wa nne mahakamani unaitwa ni hearsay witness, ushahidi wa kusikia kwa maneno. Umemwona hadi umesikia, ushahidi huu mahakamani, yule mtuhumiwa anashinda kesi. Maana yake ni kwamba ushahidi unazingatiwa kwa kuona, wataalamu watoe taarifa yao, ama tabia ya mtu. Lakini ukisema nimesikia, dismiss case. Kesi hiyo umeshindwa, mtuhumiwa anashinda, anatoka jela na anaweza akakushtaki kwa kumdhalilisha. Ujumbe wangu, kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma samia, inatosha mtu kuitwa muongo kusimulia kila jambo analolisikia kwenye maisha yake. Hakikisha jambo umeliona, na inawezekana ukaliona kweli Sheikh Adam Mziwanda kwamba anafanya, lakini katika Uislamu kuna baadhi ya nyakati kuna vitu tunachunga. Kanuni ya sheria inasema darul mafasidi muqaddamu ala jalbi masalih. Kanuni ya kisheria inasema wakati fulani tunazuia yale madhara, tunazuia yale madhara, japokuwa tunaona kuna maslahi yanaweza kupatikana kwenye lile jambo, lakini kuna baadhi ya wakati tunalazimika kulizuia jambo kwa kuchunga baadhi ya mambo ya aina fulani. Kafa bilmar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma samia. Kuna baadhi ya mambo ukiyaona, weka zamani kama Pacome, weka chini kwa pasi, tunaondoka. Una haja ya kuchukua jambo ukaanza kulieleza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.